Umeme umewaka, uongo kweli? Maji yako njiani yanakuja, huyo ni Cherehani. Tumeambiwa hapa kuna hospitali imejengwa Cherehani, lakini Cherehani asingeweza kuyafanya haya bila ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Yule mama ni msikivu, anasikiliza na ni mpole sana. Nataka niwaambie abamayo yangu mmanile, ni mama ambaye anatambua shida ya mtoto wake. Nikisema mama, sisi wakina mama tunajua uchungu wa mwana. Mama Samia Suluhu Hassan amepelekewa shida za wanauloa, akaanza kuzitekeleza mara moja. Tunatakiwa tutambue huyu mama ni mama wa vitendo. Naweza nikawa mimi naongea sana lakini nishindwe kutekeleza, lakini vitendo vyake tunaviona. Na hata mguu huu wa kuja mguu kwa mguu, mimi na mbunge nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais. Naomba tumshangilie rais wetu. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wanauloa, mimi ni Msukuma, mimi nawajua Wasukuma tulivyo. Tuli na mfumo dume. Mtoto rahira sana hapa kima. Uongo kweli? Eh? Ango mama hayo, uongo kweli? Sasa nataka niwaambie nyie hapa, kiongozi wa familia, hata kama ungekuwa ni baba una ndevu zimefika hapa, lakini usipokuwa na mke anayeelewa majukumu, usipokuwa na afisa mipango nyumbani kwako, ile nyumba si haiitwi familia. Uongo kweli? Si tumesikia ushahidi wa mheshimiwa mbunge hapa. Mtu anaenda kuuza tumbaku amelowea huko, afisa mipango kamsubiri nyumbani. Yule ndo anayeifanya familia yako iitiwe ahongwa mabura, ahongwa cherehani, ahongwa masanja. Ni kwa sababu pana mke. Mnanisikia vizuri? Mnatudharau sana, lakini sisi ndo kila kitu. Sasa nataka niwaambie, Mwenyezi Mungu ametupa kiongozi mwanamke. Mwenyezi Mungu ametupa kiongozi ambaye ni rais, lakini ni afisa mipango. Mnanisikia vizuri? Anafanya mipango na wakati huo huo anaongoza nchi. Anaelewa kila kilicho na dosari, anaelewa mahitaji ya kila kona na anatekeleza kwa vitendo. Huyo ndo Samia Suluhu Hassan. Noko yokata yokaka sana. Uongo kweli? Mlishasikia anapiga kelele sana? Yeye ni danadana tu, anapiga kazi. Mnanisikia ndugu zangu? Lakini niwapongeze sana. Mmeona wanawake jinsi ambavyo tuna uwezo. Hapa mna diwani mwanamke Jembe, Mama Kimaro. Hongera sana mama. Uko kwenye kata yenye watu wengi, kata ina maendeleo, lakini Mama Kimaro anashirikiana na Cherehani kuleta maendeleo ya kata hii. Sisi 2025, Mheshimiwa Cherehani naomba unialike. 2025 tuna Mama Kimaro, tuna Cherehani, tuna Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Mimi nataka nimpongeze sana mbunge wenu. Barabara hii ilikuwa ni barabara ambayo haijawahi kujengwa tangu uhuru. Leo tunasikia taarifa kwamba barabara hii imepandishwa, iko kwenye hadhi ya TANROADS. Kwa maana nyingine, kumbe tunatarajia hata lami itafika hapa. Nani kama Samia? Haya maendeleo tulikuwa tunayasikia tu kwa wenzetu, lakini leo yanatukuta hapa nyumbani. Na kwa bahati nzuri tuna zao zuri linalotuletea fedha nyingi katika kata hii. Kwa hiyo kumbe badala ya wewe kwenda Kahama kwenda wapi, watawafuata hapa hapa, kwa sababu kuna mazingira mazuri ya kufanya biashara. Mimi nataka nimpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea jembe Cherehani, kwa sababu yeye anafahamu kwamba huyu nikimpeleka pale, anajua kwamba atashirikiana na wananchi wa pale kutatua changamoto zilizoko pale. Sasa fikirieni, Cherehani ni mkulima, ni mkulima mwenzenu, si ndio? Mkulima kanangwe.
Mgoto mamaka na ngongwa na ngone kahawa, lakini anawapa na maarifa mazuri. Sasa jamani, mtu wa namna hii, sisi huwa tunapenda mtu ambaye unakuwa naye, ukiwa na shida utamueleza. Ochereani yangu mkali yakana ngono bukale. Sasa Mungu awaletee nini? Mnanielewa vizuri? Mpeni nafasi awaletee maendeleo. Msikubaliane na hao wanaokuja kuleta ajenda zisizo za kweli. Sasa ndugu zangu, pamoja na mengine yote yaliyosemwa, tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais na tunaendelea kumuomba aendelee kuleta miradi ya maendeleo katika kata yetu hii ya Ulowa. Tunatambua jitihada za Mheshimiwa Rais ni pamoja na kuwafanya wananchi waishi kwa amani. Mheshimiwa Rais hataki taharuki. Naomba nirudie, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hataki taharuki. Sisi tumepewa dhamana ya kusimamia maliasili zilizopo, lakini tunazisimamia kwa misingi ya kufuata sheria, kanuni na miongozo iliyopo, lakini hatujatumwa kuleta taharuki kwa wananchi. Mnanisikia vizuri? Hatujatumwa kuwafanya wananchi waichukie nchi yao. Hatujatumwa kuja kuwafanya wananchi washindwe kuishi, wakose amani kwa sababu hatuwatendei vile ambavyo inatakiwa. Sasa bahati nzuri nimekuja na watu wa TFS. Nimekuja na watu wa TANAPA. Wako hapa hapa. Nataka niwahakikishie wananchi, hakuna aliye juu ya sheria. Wote tunalindwa kwa sheria za nchi. Nimepokea changamoto nyingi sana na nimewaelekeza yeyote anayevunja sheria, yeyote anayevunjwa sheria ni mpaka pale taratibu za sheria za kimahakama zitakaposema huyu ni mhalifu. Mnanisikia vizuri? Hairuhusiwi mtu kupigwa, hairuhusiwi mtu kuishi maisha ya wasiwasi. Hilo sisi serikali ya awamu ya sita haiko tayari kusikia hivyo. Tunataka mtu amevunja sheria achukuliwe taratibu na sheria zilizopo. Kama kuna haja ya kumfikisha mahakamani, afikishwe kwa taratibu zilizopo, bila kumpiga, bila kumkimbiza, bila kumdhuru, bila kumvunja mguu, bila kumuua. Mnanisikia vizuri? Tunataka kila mwananchi aishi kwenye nchi yake kwa amani. Nimeambiwa sana na viongozi wenu madiwani, wamesema sana, sina haja ya kuyarudia, lakini nimeyapokea. Lakini ninachowaomba wananchi, pamoja na haya ninayoyasema, tujitahidi kutovunja sheria. Mnanisikia vizuri? Tujitahidi kutovunja sheria. Uhifadhi ni uhifadhi ambao unawekwa kwa ajili ya sisi wenyewe. Tunatunza haya maeneo kwa ajili ya sisi wenyewe. Leo nilikuwa nawaambia ndugu zangu, kuna haja ya wananchi kufahamu kwa nini haya mapori tunayalinda. Hivi mnafahamu kwa nini tunayalinda? Mmande faida yako. Nitataka hawa waje kufundisha siku moja hapa, mje kuwafundisha wananchi, mtafute darasa wafundisheni wafahamu faida za uhifadhi. Inawezekana mnafanya bila kujua. Cha kwanza kabisa ambacho nataka niwaambie, faida za uhifadhi ni bole toleka tunza mapori. Mnafikiri kwa nini tunatunza mapori? Ni kwa sababu mapori haya ndio yanayotusaidia mvua zinyeshe. Ni kwa sababu yanatusaidia tutunze vyanzo vya maji. Ni kwa sababu yanatusaidia wale wadudu wanaopevusha mazao maeneo yao wataishi mle. Ikifika wakati umelima mahindi yako, wale wadudu wanakuja kupevusha mazao. Sio kwamba haya tunayatunza kwa lengo baya, ni malengo mazuri kwa ajili ya maisha yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Ndugu zangu, tunaendelea kuzaa. Mtu akiwaambia leo msizae, mtakubali?
Ile to ilo to switch yake lelo ntobo byachi. Toko zunya. Kwa hiyo mengine ni elimu tu. Tunatakiwa tuelimishane kwa nini tunatunza haya mapori, lakini pia nataka niwakumbushe, huu mti ambao wewe unaukata, tunakata miti kwa ajili ya mkaa, tunakata miti kwa ajili ya mbao. Huu mti ukiukata kabla haujafikia kwenye wakati wa kuvunwa, kwanza ukihesabia maisha yake una zaidi ya miaka 100 huko pale. Kuupata mti mwingine wa namna hiyo ni miaka mingine 100 ijayo. Lakini angalia gunia la mkaa ukichoma unaenda kupata 30,000, unaimaliza wiki mbili tu imeisha. Lakini maisha ya ule mti unakuwa umeshaupoteza zaidi ya miaka 100. Nishati mbadala ni muhimu sana. Sio lazima tutumie mkaa. Pale inapobidi tubadilishe. Sasa hivi tunatakiwa tuanze kubadilika, tutumie nishati mbadala. Kuna gesi, ukiangalia gharama ya mkaa ni gharama kubwa kweli, lakini ukinunua gesi itakupunguzia sana hizi kadhia. Lakini kingine ambacho nataka niwashauri, faida za hii miti, tunalina asali. Wangapi wanaifahamu asali? Wangapi hapa wanafuga asali, wanafuga nyuki? Kuna mtu mwenye mizinga hapa? Ni wengi. Mnapeleka wapi mizinga yenu? Polini. Sasa mfano ile miti ikakatwa, Nataka mseme mbele ya hawa walioko hapa. Inapokatwa miti tutapata hiyo asali? Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tutunze miti. Na unapotunza miti, watu wa asali nitawaita hapa wanaolina asali, watuambie faida za kuukata mti ukapata mkaa gunia 30,000, au ukautunza ule mti ukaweka mzinga wa asali wa nyuki ukalina asali ukapata lita 10. Mimi nimesema tu lita 10. Kila lita moja inauzwa 10,000 10,000. Unakuwa na shilingi ngapi? 100,000. Mnanisikia vizuri? Kwa hiyo hapo utakuwa umepata asali, lakini na mti upo, na mti pia unaendelea kuchavusha mazao. Mnanisikia vizuri? Mimi nataka niwaahidi wana Ushetu, nimeshaongea na mbunge wenu, ni bora tukakubaliana kuwaletea mradi hapa wa ufugaji nyuki, mkawa mnapata asali. Mheshimiwa mbunge, tuongee, watengeneze kikundi hapa, tuwaletee mizinga, wapeleke huko huko kwa TFS ambako wanafukuzana. TFS anakubali kuweka mizinga. Baada ya muda tu wewe ukalola tu asali imeshafika mahala fulani, unalina, unatulia, unausafisha ule mzinga, unauweka tena, unategesha, unasubiri. Tuwaletee mradi hapa ili muone faida za uhifadhi wa kutunza miti. Uloya oye! Nitazungumza na mheshimiwa mbunge tufanye hivyo. Halafu mtaniambia kama mtakuja kukata miti.